Huko kuja huko kwa kutokuamini mume wake. Lakini pia ikawa ni ajabu ya Mungu kumshangaza Mungu. Kwenda kurudia tena kupima akakuta hamna kitu chochote. Mara ya kwanza hiyo, lakini nyumbani pia wamepima mara pili. Akakuta hamna shida yoyote. Sasa ajabu juzi ndo akamerudi tena ili apewe fomu. Aje naye huku na kwa maelekezo mengine. Basi
Nyinyi ndo mmetoka Mbeya?
Ndo akapima tena.
Nilikuwa na tatizo la homa ya ini.
Ni hospitali gani Mbeya ambayo ulienda kupima?
Nilienda ya wilaya ya Mbarali. Tuko Igawa pale.
Igawa.
Kabla hatujafika kokote baba. Dhamira yetu iko pale pale. Najua kazi ya shetani ni kumkosesha mtu imani. Asante sana baba,
Asante.
Hatuna cha kukupa.
Asante.
Asante. Hii ni nini, kitambaa?
Ni kitambaa baba.
Cha suti.
Pokea japo kidogo tu, tunaomba upokee.
Nashukuru, nashukuru.
Hii ni hospitali ya wilaya ya Mbarali ambayo ni mara ya kwanza niliagiza dawa nikatumia, nilipotumia ukaniambia nipime baada ya wiki 2, lakini mimi nilikwenda kupima baada ya mwezi mmoja. Nilipoenda pale maabara, yule wa maabara akaniambia, wewe si ulikuja tu juzi? Si ulikuja tu juzi kupima, unakuja kupima nini tena? Si ulikuja juzi wewe? Wananifahamu kwa sababu yule pale mume wangu naye ni daktari anafanyia pale. Wale wa maabara. Kwa hiyo nikamwambia wewe nipime tu. Kwa hiyo akanipima akaniambia nisubiri majibu. Ndo yakatoka positive. Kwa hiyo nikakupigia simu ukanielekeza kuhusu chai, nikasema tu hebu ngoja nije. Nikafunga safari, nilikuwa na mimba ya huyo miezi 7, 5. Nikaja, nilipokuja ukanipatia chai. Ukaniambia nikanywa ile chai ya kutwa. Ukaniambia nikienda kule Mbeya nitumie na ile asali kwa muda wa wiki 2 nikacheki. Kwa hiyo mume wangu alichukua vile vipimo, alichukua kule hospitali. Nikasema tusirudi kule kuna makelele, tuangalie tu nyumbani. Kuna mtu alimuomba, akamwelekeza jinsi ya kupima. Kwa hiyo kile cha mara ya kwanza kilikuwa cha mama nishike mtoto. Kikawa negative. Hichi kilikuwa ni cha mara ya kwanza, kilikuwa negative. Nikakuelekeza ukasema sawa, nitumie baada nitumie kutoa dawa mara moja. Na hiyo ya asali nitumie, nilikuwa natumia tu jioni, hii ya saa 1, saa 2 na saa 3 nilikuwa natumia asubuhi. Baada ya hapo ukaniambia mpaka miezi 3 ndio nicheki, lakini mimi nikawa nacheki kila mwezi. Alikuja navyo kama 5 hivi. Kwa hiyo kila mwezi hapa kilikuwa kijatakata vizuri, lakini mwezi uliopita hapa ilikuwa mwezi wa 9, kwa hiyo mwezi wa 8. Mwezi wa 8 nikapima hichi hapa. Hicho. Alafu na mwezi wa 9 sasa ndo nikaenda hospitali. Hospitali nikapima tena hichi. Hichi hapa. Hivi ndo vya hospitali, akaniandikia na fomu. Hivi alinipima hepatitis C na B. Ikaja negative. Kwa ile fomu maana walinipaga dawa zile za miezi 6 nitumie za miezi 6 zile Truvada. Sikuzitumia. Kwa hiyo nikawapelekea pale kliniki, maana silikuwa bado naendelea kliniki. Nikawapelekea pale kliniki, nikamwambia mimi nimepona. Fomu hii hapa, nikawapa fomu ambao walinipa fomu hapa. Ambao niliwapelekea hii hapa ya majibu ya negative. Kwa hiyo hiyo fomu niliwaachia pale. Kwa hiyo niliwaachia na dawa na zile dawa nikawaachia.
Hajawahi kutumia.
Sijawahi kutumia hata kidonge kimoja. Kwa hiyo hapo ilikuwa miezi 3 sasa imeshatimia. Ilikuwa miezi 2 bado mwezi mmoja. Bado niliambia nipime baada ya miezi 3. Baada ya miezi 3 nikacheki Tena ikawa negative. Ilipokuwa negative, tukasema sasa twende hospitali. Tukaenda hospitali ili kuhakikisha. Tulivyoenda nyumbani kimeniambia negative hichi cha kioo hichi. Lakini kule hospitali tukakuta wana kampuni nyingine ambayo kikatoka positive. Hii ni kampuni, hii ni Determine. Hivi nikashangaa.
Sasa hii si ya ugonjwa mwingine.
Wakasema hii ni kampuni, wakasema hii ni kampuni nyingine.
Hii si ya HIV.
Kumbe ni HIV.
Eh, hii ni HIV.
Wakaniambia hiyo ni kampuni ni nyingine,
Kwa nini wamewafanyia hivi?
imetoka kampuni nyingine ikawa positive.
Wamepata aibu baba, labda hiyo mara ya kwanza unajua walimfukuza. Kumbe ni HIV. Alafu sasa kamstari kenyewe ni ka blue.
Mstari unatokea wa blue. Sasa na hivyo akani ambao ni hivi hapa navyo.
Mstari ndio viko hapa maanake hivi hapa.
Sasa nikawa yani nimechanganyikiwa, sasa hapa nishike lipi?
Yaani mwanangu alikuwa yani aseme akae atulie kidogo ili ajipange aje.
Pale ni yani
Kumbe ni cha HIV hichi.
ikanipa majibu, wakasema
Dunia ngumu sana.
Tukasema eti na hivyo havionekani, ukasema vile vya
wameletewa kampuni nyingine. Sasa mimi yule mume wangu akatafuta sana hivyo vya kioo. Sasa nilipopima hicho na positive, nikarudi tena nyumbani kilibaki kimoja cha kioo. Nikapima kikaniletea negative safi, nyeupe kabisa.
nyeupe kabisa pe
Umeona? Sasa hicho ndo hichi hapa. Hicho kilichoniletea positive hichi. Ndio hivyo hivyo ambao nimekifungua.
ambacho ni kamstari kanakuwa kamstari hapo katikati ka blue.
Sasa nikachanganyikiwa. Sasa hapa nishike lipi? Wakasema eti hiyo kampuni ni mpya, vile havipo. Kwa mume wangu akaenda tena kuchukua sehemu nyingine kwenye kituo kingine cha afya. Akakuta hivyo hivyo vile havipo, vya kioo vimeisha. Kwa hiyo nikapima tena kikaleta positive.
Do. Sasa yo, poleni sana.
Asante.
Asante.
Kwa hiyo sasa yeye mzee kule anasema sasa hapa mimi sijaelewa wewe ni positive au negative. Na mimi kichwani huko sasa sielewi.
Na amepaniki akawa hayupo hana furaha.
Yaani na mimi nilikuwa nimefurahi nikasema nakuja Dar nikamshukuru dokta kwa alionifanyia.
Na hata mtoto huyu alitegemea atatoka kitu tofauti.
Maana zile dawa nilizokuwa nakunywa anaongea vitu vya ajabu.
Wanasema hivi huyu atazaa mtoto gani madawa yote haya?
Nilikuwa nakunywa
Maana na mimba yake ilikuwa ina matatizo, mate alikuwa anatoka mengi, yani ni kabla hata ya dawa kutumia. Sasa wakasema madawa yote haya, huyu mtoto si ataonekana kitu, sijui ni mdudu, sijui ni kitu gani. Yaani unajua mpaka sasa hivi hawaamini. Na mimi ndo
hasa mume wangu naye amini, maana alikuwa anajua nitazaa kituko kwa sababu zile dawa madaktari si wanakuwa yani hivi vitu wanakuwa kama vile hawaamini yani.
kwanza pale wameshangaa sana. Wakasema wewe una Mungu, unasali sana. Akamwambia ni Msigwa huyu. Wakasema hakuna cha Msigwa. Msigwa ndio nani? Wakasema usitueleze kama ni Mungu amekusaidia, wewe sema umesali Mungu amekusaidia. Si tukabaki, nikasema sasa tukampigia Edith. Nikamwambia yule nimetoka naye mbali sana mimi. Akaniambia wewe hakuna kitu chochote. Nenda na wewe miguu yako ina shida, nilikuwa na ganzi mimi na pressure, ganzi inatoka huku chini mpaka huku inakuja mpaka kwenye moyo huku.
Kwa dawa nilizozitumia hizo.
Kitu kinakuja kama moto inakuja huku hivi, miguu inachoma. Ya baridi tu hivi ukiangalia, lakini nikikanyaga hivi yani moto. Sasa ndo nimejipanga nikasema niondoke nije huku kwa ajili ya mimi, wakati nimeshamuuguza huyu. Haya, kaakiba kangu nilikokuwa nako nikasema sasa haka niende kwa baba, alafu na huyu naye akashukuru akuletee na mtoto alikuwa anaonekana kituko, ambapo angekuwa sio mtu, sio binadamu.
Nilikuwa nachanganyikiwa. Huyu mtoto atazaa kitu chochote.
Amechanganyikiwa mno. Nikamwambia mwanangu twende, yani twende. Haiwezekani, mimi naamini 100% mtu wangu alikuwa na kilo 30. Yule wa mara ya kwanza. Miguu ilikuwa yule wa HIV.
Yule wa HIV.
Miguu imevimba. Mishipa hakuna, mweusi kama mkaa. Lakini yani huku maziwa hamna. Yani ni flat. Akisimama hivi anaanguka.
Blanketi lile zito hawezi kubeba. Nani amepata nini TB imemlamba zaidi ya miaka hii miwili, ni wa kukohoa kwe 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 usiku kucha tulale.
Miwili.
Na akiongea
Na wakati huo ndo miguu mimi imekaza, uzito wote unaangukia huku chini, nahangaika hivyo hivyo kumhudumia yeye. Leo hii huyu mtu amefikisha kilo zaidi ya 60. Sasa na anakwenda vizuri, na juzi ameenda kupima kwa mara ya mwisho, amekuta ni negative. Sasa hao watu wamechukua damu ya mtu mwathirika wakachanganya hapo, yaani mimi ndo akili yangu ilikuwa iko pale. Wakachukua kachovya, wakachukua maji yake, wamemchanganya tu pale, kwa sababu ni aibu ya yule aliyetoa majibu. Maanake huyu mume wake naye hakucheza na watu na mtu yule yule mmoja, ilibidi acheze na mtu tofauti. Yule aliyemcheki mara ya kwanza ambaye alimfukuza ni tofauti, huyu wa mara ya pili ni tofauti. Tukasema twende, na mimi nikapima na mimi ini. Nikasema mwanangu, tuna furaha kweli, nikapime na mimi nini, na yeye akuletee sasa fomu yake, ufurahi na wewe, awape na watu kama kielelezo. Jamani, tuwavute na wengine wenye shida mbalimbali ambao hawajui, hawana mwanga. Matokeo yake eti anaambiwa eti nikaambia mwanangu katafute vya, hatukulala. Yaani homa sasa ikawa ni mimi sasa, huku ni homa imepanda huku. Basi lakini tukajipa moyo tu tukasema hapana, twende, yaani twende, haiwezekani twende, tutaenda kupata faraja na atakupa kielelezo kizuri na atakwambia hiki ni kitu gani. Hawa wana mchezo, huyu mtu ana vita kubwa. Nikamwambia Msigwa ana vita kubwa, sio watu wanaopenda haya makubwa unayofanya baba. Kwa hiyo tumekuja kwa namna hiyo, yani kwa kuhangaika mno mpaka asubuhi tumekaa tu. Nikasema hapana, tuchukue nguo mbili tu twende tu, na mimi pengine hata nikimuona hivi nitafarijika, nitapona kwa njia yake. Yule wa kule nyumbani naye ni mzima tu, isipokuwa kakikohozi kamebaki. Sasa namna gani atoke kule aje huku? Nasema labda mimi nikitoka huku wakati najua sasa huyu si yuko vizuri, nishughulikiwe na mimi, alafu nijipange tena kumhangaikia yule aje na yeye sasa nije naye. Kwa hiyo tukasema hapana, na mimi nikufahamu, nikuone. Basi nimekanyaga kwenye hekalu lako, lakini una vita kubwa, tuna imani na wewe kubwa sana. Sasa leo hii unatuambia ni kipimo hey.
Yaani wamesema kampuni mpya.
Alafu sasa hichi kipimo ukiangalia
Lakini walicho kina nini wameandika
hiki hapa, hiki hapa, hiki cha bluu hiki hapa, si hamna mstari, yaani hapa kuna kale ka mstari, kuna kapo ka bluu tu, ka bluu tu. Kwa hiyo kile cha damu kinaonekana hapa.
Yaani ule wa positive.
Ni mi nimewaelewa na wagonjwa wengi wakisema tu umetoka kwa Msigwa, basi hapo hapo ugomvi unakuja mkubwa. Kwa ukisema kama hutomtaja Msigwa utapongezwa, lakini ukijichanganya ukasema ni Msigwa, hawakukubali. Kwa hiyo mi nafikiri kwanza niwashukuru kwa kuja kushukuru kutoka Mbeya mpaka hapa Dar es Salaam, lakini nashukuru kwa zawadi ya kitambaa ambacho mmeniletea.
Asante.
Ushauri wangu nenda kapumzike tu, endelea na maisha yako, endelea na maisha yako. Nitachoweza kukusaidia kwa moyo wa kuja kushukuru, ngojea nifanye mahesabu yangu namna gani unaweza ukapata chanjo ili maisha yako yakaendelea, kwa magonjwa yote haya ya kuambukiza kwako yawe historia.
Amina baba.
Lakini
Kumbe hiki ni cha HIV.
kaendelee na maisha yako. Kosa ni kumtaja Msigwa akakusaidia. Hospitali nyingi ukitaja Msigwa akakusaidia wanakufukuza na wanakubambikia, na sio nyie tu, wengi.
Dawa nimekunywa nyingi jamani, ya kuchemsha ya siku, nimekula ya asali, nimekula hizi za miezi mitatu.
Yaani eti yaani mimi mwenyewe nikasema hapa kuna kitu, hapa kuna mchezo umechezeka.
Sasa inakuwaje?
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mi nafikiri
Kwa hiyo kumbe hiki ni cha HIV hiki.
Kuwa na amani mama. Wewe kajilalia usingizi.
Amina baba.
Kalale usingizi wala usio na changamoto yoyote. Endelea na shughuli zako, ila kesho Mungu akituamsha salama kwenye saa 4 hivi nitakwambia ile gharama, nitakwambia uchangie nusu, ukiweza nitakutengenezea jioni umeze chanjo, ende zako urudi zako huko kwenu.
Ndiyo.
Kama ni Mbeya, ni Mbeya amesema.
Mbeya Igawa.
Igawa iko maeneo gani?
Mbarali.
Mbarali.
Kutoka Makambako.
Makambako Naingia Igawa.
Unaingia Igawa.
Okay.
Yaani haufiki Mbeya mjini.
Ah, katikati hapo.
Katikati.
Lakini pia kuna mama yule, kuna mteja mmoja nilimpata wa Mkuranga. Unajua watu.